Lol. Ilikuwa mida ya jioni, mimi na rafiki yangu Kamila tulikuwa tumetoka zetu chuo. Baada ya kushuka kwenye gari aina ya Ice, tulikuwa tunatembea taratibu kuelekea nyumbani. Sisi ni marafiki sana na tunaishi jirani. Tukiwa zetu busy na stori za hapa na pale, huku kila mmoja akiwa kashika simu yake mkononi. Tulikuwa tunaperuzi Instagram kwenye peji za udaku. Tulizidi kutembea huku tukiwa tunapiga stori juu ya trending za mitandaoni. Tulifika katika sehemu ya kuosha magari inafahamika kama car wash. Yaani pale huwa ni lazima tukazipe siku zetu, kwa sababu njia ya kuelekea nyumbani inapitia pale car wash. Sasa bwana, pale car wash kuna kaka mmoja. Siku hiyo tulimkuta pale, ni mkaka mweusi mwenye sura nzuri, lakini kwa jinsi alivyokuwa amevaa alionekana wa kawaida sana. Alafu sasa miguuni kwake alikuwa kavaa malapa na miguo ya kizamani sana, alafu mibaya kweli. Nilishangaa kumuona yule kaka akiwa ananiita, yaani asivyokuwa na aibu. Alinyanyuka pale chini alipokuwa amekaa, akaanza kunifuata eti ka huyu nayo ovyo. Nilijisemea kwa sauti huku nikiwa na mnyari. Shosti akawa anapenda sana huyo, ila alivyovaa hadi aibu eti. Anaongea besti yangu Kamila huku akiwa anacheka hatari. Hebu tutembee haraka, sitaki kabisa atusogelee. Kwanza nahisi ananuka, nilimwambia rafiki yangu Kamila huku nikiwa namvuta mkono ili tutembee kwa haraka zaidi kabla yule kaka hajafika pale karibu yetu. Amelia bwana, si usimame umsikilize shida yake, huenda hata hana shida ya kukutongoza. Kwanza hawezi bwana, anaonekana ni maskini mbwa kutupwa, hawezi subutu kutamani hizi vitu kwa mabosi wa. Usimama umsikilize shida yake, then tuendelee na yetu. Kamila, serious? Unaambiwa nimsubirie huyo kituko aje kuongea na mimi anitie shombo au? Siwezi bwana, asije nitia nuksi bure. Mimi naitwa Amelia, ni binti mwenye umbo zuri, ni shombe shombe wa Kiarabu, ni mrembo, ninaye wanyima usingizi wanaume kibao wenye pesa zao. Sembuse huyu ndiye yake kuja kunitongoza tu. Nimemwambia rafiki yangu Kamila huwa sina muda wa kumsubiria yule kiazi maskini anayepoteza muda wake kuniita mimi. Labda msubirie wewe, mimi wacha nisepe. Kamila alisimama akamsubiri yule kaka aliyekuwa akiniita. Hata alikuwa na shida gani, lakini nilimdharau tu kutokana na ule muonekano wake wa mavazi machafu na ya zamani alivyokuwa kayavalia mwilini mwake.
Nilitembea umbali mrefu kidogo kutoka pale alipokuwa Kamila. Nilitafuta sehemu nikaketi kumsubiria Kamila amalize kuongea na yule kaka, then aje tuendelee na safari ya kuelekea nyumbani. Baada ya Kamila kumaliza kuongea na yule kaka, alikuja hadi pale nilipo. Alinikabidhi kikaratasi chenye ujumbe. Nilikaa kupokea. Aliniomba nipokee ili nione kilichoandikwa. Alipewa yule kaka ili aniletee mimi. Nilichukua kile kikaratasi nikakifungua. Alikuwa kaandika ujumbe mfupi tu. Naitwa Logan, samahani kwa usumbufu, lakini ukweli natamani kupata muda wa kufahamiana na wewe. Kama hautojali, nakuomba unitafute kwenye hii namba ili niweze kupata namba yako. Nitafurahi sana endapo kama utawiwa kufanya hivyo. Huwa ndo ujumbe ulioandikwa na Logan pale kwenye kile kikaratasi, na namba yake aliandika pale chini ya yale mazungumzo aliandika. Watu bwana, ujasiri sasa. Mimi na yule kaka tufahamiane ili iweje? Mimi Amelia na kijana mchafu mchafu kama yule thubutu, lakini fanya mtafute ili ujue ana shida gani. Huenda kuna tajiri mwenye pesa yake kamwagiza kwako. Ha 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 ha. Mawazo tu ya Kamila bwana. Achana huo ujumbe wake wa kimaskini, utupe huko. Sina muda wa kuhifadhi uchafu kwenye simu yangu. Kwa hiyo hata namba yake husefu? Aliniuliza Kamila. Ndiyo, sitaki kuweka takataka kwenye simu yangu. Labda uweke wewe kwenye simu yako, then umwambie huwa asiniletee mazoea. Mimi sio type yake. Kamila alikopi ile namba ya Logan kwenye simu yake then akaisave. Tuliagana, kila mmoja akaelekea nyumbani kwao. Usiku rafiki yangu Kamila alinipigia simu. Nilipokea, aliniambia, jamani best, mimi kweli nimemhurumia sana Logan. Kanibembeleza mno ili nimpe namba yako. Nimeshindwa kumnyima eti nimemtumia. Unatoaje namba yangu? Nilikuwa mkali. Bila ruhusa yangu. Umenikosea, sijapenda kabisa. Nilikata simu nikaitupia pembeni, nikaanza kuandika ili nilale. Haikupita hata sekunde simu yangu iliita. Ilikuwa ni namba ngeni. Nilipokea nikaweka sikioni ili nimsikie sauti ya nani. Ilikuwa sauti ya kiume inaniita, hello Mamilia. Ni jina langu, una shida gani? Niliuliza kwa dharau, huku bado nikiwa naendelea kukiandaa kitanda changu ili niweze kujipumzisha. Samahani mama, mimi ni Logan, nakuomba angalau hata dakika 5 tu kuongea na wewe. Logan, Logan gani? Alafu saizi mida ya kulala, sina muda kufahamiana na wewe. Na sio wewe tu, na watu wengine pia. Saizi nataka kuongea na boyfriend wangu, aniambie maneno matamu yatakayonipatia usingizi. Nilimwambia Logan, kisha nikakata simu. Baada ya kumkatia simu, alinitumia message. Aliniambia, usiku mwema abiria, mwanamke wa ndoto zangu, nakupenda sana. Mwenzio ka hizi huyu kaka ana akili gani?
Mimi simuelewi. Eti mwanamke wa ndoto zangu. Ndoto witch, pumbavu zake. Wala hata sijahangaishi kumjibu. Nilijiambia hivyo huku nikiwa nawaza meseji tamu ya kumtumia boyfriend wangu Joel. Joel ni mwanaume wangu nilianza mahusiano naye nikiwa niko kidato cha 4. Ndo mwanaume wangu wa kwanza, yeye ndiye aliyenitoa usichana wangu na kuniingiza kwenye ulimwengu wa kuba. Nampenda kupita kiasi. Ni smart boy, ana miaka 32. Ana pesa, anajua kuvaa, ni msafi sana na ana muonekano mzuri sana. Anajali sana na ananihudumia kwa kila kitu. The way anavyonijali na vile alivyo smart mwenzenu, nilijikuta kila kukicha nazidi kumpenda tu. Siku za hivi karibuni Joel alikaribia